Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 12 ya mwezi wa pili 2017, ambapo tunazipata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema unga wafunga 600 magereza ugaibuni. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia habari kubwa nyingine inasema Makonda afunguka kuitwa na bunge. Lakini katika gazeti la Nipashe kuna habari nyingine ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inayosema Gwajima toka korokoroni. Na pia katika gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema bosi mpya wa dawa za kulevya atema cheche. Lakini pia tukiangalia habari nyingine inasema Magufuli awapangia vituo mabalozi wengine. Na katika gazeti la Mwananchi habari tutakayoiangalia kwa undani zaidi inasema wapinzani walamba dume mambo matano, pia jinsi masuala 9 yalivyotikisa bunge. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa ambayo tunaangalia inasema Makonda afunguka kuitwa na bunge. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hawezi kufika mbele ya kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge kuhojiwa kwa kuwa hajapokea barua ya kuitwa. Akizungumza na Nipashe jana jijini Dar es Salaam, Makonda alisema hatuweza kwenda mbele ya kamati hiyo bila barua rasmi inayomtaka kufanya hivyo. Bunge lililokuwa likiendelea na vikao vyake Dodoma kabla ya kuahirishwa juzi lilipitisha uamuzi wa kuwataka Makonda na mkuu wa wilaya ya Arumeru Alexander Mnyeti kufika mbele ya kamati hiyo na kuhojiwa kutokana na kauli walizozitoa zinazodaiwa kuudharau mhimili huo wa dola. Lakini Makonda liliambia Nipashe jana, hilo swala la mimi kuitwa kwenye kamati nalisikia na kulisoma kwenye magazeti. Sina uhakika ni lini wamefikia uamuzi huu na kuniita, na hata kama wamefikia uamuzi huo sijaletewa barua rasmi. Baada ya bunge kupitisha uamuzi huo wa kulitaka ofisi ya bunge iwaandikie barua viongozi hao, juzi baadhi ya wabunge walihoji kauli ya katibu wa bunge Dr. Thomas Kashililah kwamba azimio la chombo hicho cha kutunga sheria kumtaka Makonda kufika mbele ya kamati kujieleza kuhusu tuhuma za kudharau mhimili huo halikufuata utaratibu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu inasema sakata la dawa za kulevya laibua jukwaa la katiba. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema jukwaa la katiba Tanzania JUKATA limeibuka na kubeza kitendo cha kutoja hadharani majina ya watu wanaotuhumiwa kuhusika kwa njia moja ama nyingine na biashara ya dawa za kulevya kabla ya chombo husika kufanya uchunguzi. Kutokana na hatua hiyo, JUKATA imesema kitendo hicho ni kinyume cha misingi ya utawala bora na ukiukwaji wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara 13(6)d. Wiki iliyopita na mapema wiki hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwataja baadhi ya wasanii, wafanyabiashara, viongozi wa dini na wanasiasa kuwa wanatuhumiwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya na kuwataka kufika katika kituo kikuu cha polisi cha Kati kanda maalum ya Dar es Salaam. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema Gwajima atolewa korokoroni, na habari hii kwa undani zaidi inasema Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima jana aliachiwa baada ya kuwa mahabusu tangu Alhamisi alipokwenda kuripoti mwenyewe katika kituo kikuu cha Kati jijini Dar es Salaam. Mashuhuda wa Nipashe waliokuwa katika eneo la kituo kikuu cha kanda maalum wa Dar es Salaam jana jioni walimuona Askofu Gwajima akitoka kwenye jengo hilo akiwa ameambatana na wanaoaminika kuwa wachungaji wake. Gwajima alikuwa mmoja wa watu 65 ambao mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwataja Jumatano akiwataka waisaidie dola kuhusu biashara ya madawa ya kulevya. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe nasema unga wafunga 600 ugaibuni, na habari hii kwa undani zaidi inasema jumla ya Tanzania 578 wamekamatwa na kufungwa katika magereza ya nchi mbalimbali kwa makosa Kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Akiahirisha mkutano wa sita wa bunge la 11 mjini Dodoma juzi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitaja nchi ambazo Watanzania hao wamefungwa kuwa ni pamoja na China ambao wafungwa ni 200, Brazil 12, Iran 63, Ethiopia 7 na Afrika Kusini 296. Majaliwa pia alisema vita inayoendelea nchini dhidi ya madawa za kulevya inapaswa kuungwa mkono. Alisema madawa ya kulevya huingia zaidi kutumia kwa njia za bandari bubu kupitia bahari ya Hindi na mipakani kwa njia ya magari binafsi na mabasi yatokao Kenya, Uganda na Zambia. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari tunasema bosi mpya wa dawa za kulevya tema cheche, Gwajima toka mahabusu, Asia wafurika kumwona Manji, Adadi Rajabu atoa siri ya namna kupata ushahidi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema siku moja baada ya kuteuliwa na Rais John Magufuli kushika wadhifa huo, kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Roger Sianga anayetarajiwa kuapishwa leo kushika wadhifa huo ameanza kutema cheche akisema kuna kitu anachokijua kuhusu biashara ya dawa za kulevya. Aidha, ameahidi kuwashughulikia kikamilifu baadhi ya wafanyabiashara mkoani Kilimanjaro wanaodaiwa kuwatumia wanawake wajasiriamali wanaosafirisha mazao kwenda mikoani kubeba mirungi ya mabangi ndani ya mizigo ya mazao. Akizungumza jana katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU baada ya kupewa fursa hiyo na mkuu wa mkoa huo Said Meck Sadiki, kamishna huyo alisema ana mwanga fulani juu ya biashara hiyo na kwamba ana orodha wafanyabiashara wanaowachomekea wanawake mizigo ya dawa za kulevya kwenda mikoani kwa maslahi yao. Sianga ambaye kabla uteuzi alikuwa ofisa usalama taifa mkoa wa Kilimanjaro alikuwa akizungumza wakati viongozi wa kada mbalimbali mkoani humo, watumishi wa umma, wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wakiwa wamemaliza mazoezi ya viungo kama sehemu ya kuimarisha mwili. Katika hatua nyingine, makamanda wa jeshi la polisi wa mikoa na wilaya wametakiwa kuwasaidia wakuu wa mikoa na wilaya katika kampeni ya kupambana na watumiaji na wasambazaji wa dawa za kulevya ambayo kwa sasa si jambo la mjadala bali ni lazima kila mtu kushiriki katika vita hiyo. Ushauri huo ulitolewa bungeni Dodoma juzi na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adadi Rajabu wakati akihitimisha taarifa ya utekelezaji shughuli za kamati hiyo kwa kipindi cha Januari 2016 hadi Januari mwaka huu 2017. Balozi Adadi ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI alisema wakuu wa mikoa na wilaya hawana taaluma ya upelelezi, hivyo makamanda wawasaidie viongozi hao katika masuala hayo. Adadi alisema polisi wana uwezo mkubwa wa kufanya upelelezi kutokana na kuwa na vikosi maalum vinavyoweza kushughulikia upelelezi wa masuala mbalimbali ya madai na mauaji, hivyo wao wanaweza kufanya vizuri katika suala hilo. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema Magufuli awapangia vituo mabalozi wengine, na habari hii kwa undani zaidi inasema Rais John Magufuli amewapangia vituo vya kazi mabalozi wapya watatu aliowateua Disemba 3 mwaka jana. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki jana ilisema mabalozi hao waliopangiwa vituo ni pamoja na Joseph Sokoine anayekuwa balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji. Wengine Omari Yusufu Mzee anayekuwa balozi wa kwanza wa Tanzania nchini Algeria na Grace Mgavano anayekwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Ladis Komba nchini Uganda ambaye alistaafu kwa mujibu wa sheria. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema jukwaa la biashara Simiyu kesho, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Makonda aombewa dua, naibu imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa Mwanza amemwombea dua Paul Makonda ili ashinde misukosuko yoyote. Habari nyingine ya michezo inayopatikana katika ukurasa wa mbele inasema Simba imeungua Yanga kileleni katika Simba imeiingua Yanga kileleni katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuifunga Tanzania Prison kwa mabao 3-0. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema jinsi masuala 9 yalivyotikisa bunge, na masuala hayo 9 yameorodheshwa katika ukurasa huu wa mbele kuwa wapinzani wasusia bunge na uamuzi wa naibu spika kukataa hoja ya upinzani Kukamatwa hovyo kuliwafanya suse bunge. Pili, Zitto na polisi, ambapo Zitto aligoma kuondoka bungeni hadi saa 6 usiku baada ya kufanyika mazungumzo kati ya bunge na polisi. Tatu ni Makonda Mnyeti, ambapo wabunge walipitisha azimio la kuwashughulikia wateule wa rais kwa kulizalilisha bunge. Swala jingine lililoorodheshwa la nne ni swali la Mbowe, ambapo aliuliza kwa waziri mkuu iwapo kuwekwa gerezani wapinzani ni mkakati wa CCM kushinda 2020, lakini naibu spika alizuia lisijibiwe. Tano, polisi wa mtaarifu spika, ofisi atakayemtaka mbunge ni lazima wasiliane na spika kwanza. Sita, utajiri wa Makonda, ambapo wabunge walitaka Makonda achunguzwe kwa kujilimbikizia mali, pia ichunguzwe nani aliyegharamia safari yake ya Marekani. Saba, kugawana dakika, ambapo mbunge wa CCM aliweka historia pale alipogoma dakika zake alipomega. Sita, kugawana dakika, ambapo mbunge wa CCM aliweka historia pale alipomega dakika zake 10 za kuchangia na kumpa mbunge wa Chadema. Nane, kamata kamata, ambapo alipinga mtindo wa wakuu wa mikoa na wilaya kwa kamata viongozi wa kisiasa na watumishi wa umma. Swala la tisa ni ufinyu wa bajeti, ambapo taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya kamati za bunge zinaonyesha bajeti za maendeleo zimeminywa kiasi cha wajumbe kulalamika. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi inasema wapinzani walamba dume mambo matano, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi inasema wapinzani wanaweza kuwa wanashangilia uamuzi wa Spika Job Ndugai kuwaekea kinga kukamatwa ovyo, lakini tamko hilo ni moja ya mambo matano ambayo wamefanikiwa kuyapata tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani. Wakati wakishangilia hayo, watakuwa pia wakikumbuka jinsi Rais John Magufuli alivyosikia ushauri wao kwa kumteua kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya siku moja baada ya mbunge wa Bunda mjini kwa tiketi ya Chadema Esther Bulaya kumshauri mkuu huyo wa nchi kuunda na kuteua viongozi wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ili kupambana na tatizo hilo. Lakini hayo ni sehemu tu kati ya mambo ambayo yalifanyiwa kazi baada ya pinzani kushauri au kushinikiza kwa kususia kikao. Habari nyingine unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi zinasema Jaji Mkuu mstaafu Othmani Chande ateuliwa UN. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa pili, lakini pia kuna habari ambayo inaendelea katika ukurasa pili inasema punde binadamu kupandikizwa viungo kutoka kwa nguruwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema waumini wamshangilia Gwajima Manji utata. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8, na pia kuna habari inayosema siku 100 za Lema kukaa gerezani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi inasema mtifuano urais chama cha wanasheria. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Gwajima asema kazi ndio imeanza, asema watu ndio wamekunja ngumi sasa, simulia alivyochukuliwa vipimo vya mkojo na damu, adai aliwekwa chumba maalum, ahidi kurudi polisi kesho. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ameachiwa huru pasipo masharti yoyote na jeshi la polisi la Dar es Salaam lililokuwa likimshikilia kwa tuhuma za dawa za kulevya na kuieleza hatua hiyo kuwa ni mwanzo wa safari nyingine mpya. Akizungumza na Mtanzania Jumapili kwa simu muda mfupi baada ya kuachiwa jana saa 11 jioni, Askofu Gwajima alisema jambo la kwanza atakalolifanya ni kurudi polisi kesho kuchukua vitu vyake na kumtembelea mfanyabiashara maarufu Yusufu Manji ambaye waliwekwa pamoja katika chumba maalum. Askofu Gwajima ambaye alikuwa akishikiliwa na polisi tangu Alhamisi ya wiki hii alipokwenda kuitikia wito wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye alimtaja katika orodha ya majina 65 watu wanaotuhumiwa kujihusisha na dawa za kulevya. Alisema ni mapema mno kulizungumzia hatua ambazo atazichukua baada ya kuachiwa. Wakati akizungumza na Mtanzania Jumapili jana saa 12 jioni, Askofu Gwajima ambaye alikuwa akielekea sehemu maalum kwa mapumziko alisema ataliachia kanisa liamue. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania inasema kasi ya talaka mahakamani ya tisha, ambapo imeelezwa kuwa talaka ambazo zimesajiliwa na Rita 2013 2014 ni 99. Pili, Talaka ambazo zimesajiliwa na RITA 2014 2015 ni 150. Pia jumla ya kesi ambazo zipo mahakamani toka Disemba 2016 ni 1847. Pia kumeorozeshwa wilaya za Dar es Salaam kuwa Temeke, madai ya talaka mahakama wilaya Temeke ni 413. Jumla ya kesi za talaka zilizofunguliwa katika mahakama manispaa ya Ilala ni 570. Pia idadi ya kesi za talaka zilizofunguliwa katika mahakama za wilaya ya Kinondoni ni 613 na jumla ya kesi ambazo zimefunguliwa mkoa wa Dar es Salaam ni 1596. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema Makonda abadili style, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na pia kuna habari inasema Abudu miaka 10 jimboni, kero zile zile. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Majaliwa azungumzia mwenendo wa Makonda, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia JPM awataka mabalozi kuhamia Dodoma, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema ukame watangazwa janga la taifa Kenya, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiziangalia habari nyingine zinasema majukumu ya MRC MDC yapitiwe upya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia kuna habari inasema vikongwe waliochumbiana, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 24. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Simba raha tupu kileleni, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo Jumapili, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema vita ya unga da Makonda apingwa, jukwaa la katiba latoa tamko la kosoa utajaji wa majina. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema UVCCM yatoa neno zito matumizi ya mihadarati, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia Askofu Gwajima achiwa apewa dhamana, atakiwa kuripoti polisi kesho. Kamishna mteule dawa za kulevya tema cheche. Lakini watumishi watano halmashauri ya Msalala watumbuliwa. Majaliwa asema viongozi wa chini tatueni kero za wananchi. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Simba yarudi kileleni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Makonda ipasua nchi, vita yake yageuka shubiri kwa serikali, wanasheria viongozi wa dini wa muonya. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema Jukata yasema Rais Magufuli awe mvumilivu, wamtaka arejeshe mchakato wa katiba mpya. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 3. Pia Gwajima kujilipua leo ni baada ya kulala selo siku 3. Ni habari hiyo nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Estabula asema tusiingize siasa katika vita hii, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia CCM wataka suluhu na upinzani, Simba Sport Club asubuhi tu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba, gazeti la Sport Leo pamoja na gazeti la Sport Starehe, ambapo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema hii sasa sifa Simba ya wapiga wa jela jela 3-3, G ya rejea kileleni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Umoja fuata sumu ya Yanga Morogoro, lakini pia Yanga apokelewa kijeshi Komoro, wajifua uwanja wa Bomeri, maelfu wakanyagana kuiona, Lwandamina ahidi ushindi mnono. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine tukiziangalia zinasema Samatta tupia tu Belgiji, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia yes ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 11. Lakini pia Sanchez yaibeba Arsenal, Liver ionjesha United nafasi ya 5, Baka ya ua La Liga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Gazeti la Sport Leo katika ukurasa wake wa mbele kwa siku ya leo limeandika Simba itumia salamu Yanga, yatoa dozi tena, rejea pale inapopapenda. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine inasema Yanga waitaka Komoro washinde wenyewe. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Leo inasema Arsenal Man United za ng'ara EPL. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema Arsenal Man United zang'ara, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Sport Leo. Tukimalizia na habari nyingine inasema Wenger kana kutaka kuondoka Arsenal, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Sport Leo. Na tukimalizia na gazeti la Sport Starehe kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wanaume wapo kileleni, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Sport Starehe. Lakini pia kishindo cha Yanga kinatisha Komoro, wabaya wao wapiga bonge la zwengwe, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Sport Starehe. Ngoma ya jutia ngaya ni habari nyingine hiyo, lakini pia hali halisi ya Manji Central ni habari nyingine hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Sport Starehe. Lakini pia Wenger kuondoka Arsenal. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Starehe kuna habari inasema The End, wapenzi wa filamu wakishasoma neno la The End ndio wanavyoridhika na kukunguta vumbi. Sasa Wenger naye amekubali mwisho wa filamu yake Emirates umefika. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Sport Starehe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma inasema isikie ndoto ya Klopp. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Sport Starehe. Na magazeti ya michezo ndio yanayotufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.